Siongei sana lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa ninaona sio viongozi tu, ni watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia comedian.
Yeah. Yeah.
Mtu anajisikia kwamba akitaka kutrend aone amchokoze comedian afanye kitu chake cha msingi.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kwamba mnatukaribia na sisi hatupendi hiko kitu. Unapoamua kufanya kitu, fanya kwa nguvu zako, kwa sababu sisi comedian tuna nguvu kukuliko wewe.
Yeah. Yeah.
Unapokuja kumharibia comedian, hakikisha kwamba huyo comedian unayemharibia unamjua au unaijua historia yake.
Yeah.
Hakuna kama unahisi kwamba comedian ni mtu wa hovyo au ni mtu ambaye hastahili kufanya kitu ambacho unakiona kwamba kinastahili kufanya na mtu mwingine, njoo uchekeshe mtu au njoo uandike seti, uende uongee na mtu akuelewe, akufurahie.
Yeah. Mm.
Comedian ni watu ambao tunatumia akili sana, tunatumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba umepata kitu. Huwezi kukurupuka ukaenda ukakaa pale mbele ya watu 2000, watu wangapi, tumejaza leaders pale, vicheko
Mm.
Watu 10,000
vinasikika pale, unachekesha, vicheko vinasikika, mtu amekuja kukuangalia.
Yeah.
Viongozi wengi sana wanatoka sehemu tofauti, wanakuja wanakaa pale, makocha wananunua viongozi, tunawachekesha. Ni kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye hana akili anaweza kuja kukaa kwa mtu ambaye ana akili, au huwezi kumkuta chizi anakuja kukaa pale mbele ya kocha, kwa sababu anajua ni watu gani naenda kukutana nao. Ndio maana unawakuta viongozi wako pale.
Yeah.
It means sisi ni watu ambao tuna akili na tunajua ni kitu gani tunafanya. Waache na waache kuwaharibia comedian au kuwashusha thamani comedian.
Yeah.
kabisa
Watu wengi nafasi zenu mlizopo hamwezi kutulinganisha na sisi, kwa sababu sisi kabla hatujawa comedian tumeisha kuwa tumekuwa shule tunasoma, na ndio maana unaona tunatumia elimu, tunatumia akili zetu sometimes kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe tamba pande zako ambazo wewe unaweza kutamba, na sisi tuache tutambe pande zetu.
Yeah.
Tusiingiliane. Kama unahisi kwamba wewe watu wanakuamini, acha kuharibu, nenda wewe kama wewe.
Yeah.
Na wewe mpe mwenzio nafasi afanyeje, agombee kwa upande wake, na wewe gombea kwa upande wako. Tuje kwa hoja.
Yeah.
Tuje kwa hoja, kwa sababu kuna mtu hivi kweli huyu, yani kila mtu, kwani comedian ni nani? Comedian sio binadamu au comedian sio mtu? Yani sijui ni kwa nini kwamba kuna watu special kwamba wenyewe mpo kuchekesha. Nini maana ya kuchekesha? Ni kuchekesha ni kwamba umeenda umesoma kitu, umekielewa kwamba hichi kitu kiko kwenye mfumo huu, utoe advantage na disadvantage na utoe positive na negative, uje umwambie mtu ukweli kwamba unaona ile nyumba mnaonaga ni akishua, wakishua huwa wanaishi hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Na ndo hivyo hivyo mtu anaweza kuchambua hoja anapokuwa pale bungeni kwamba mnaona zile barabara, unavyoona barabara imejengwa kwa lami, lami inabeba vitu vingapi, au barabara inatakiwa ifanyeje, au miundombinu inatakiwa tuifanye hivi, kwa sababu una uwezo wa kuchambua.
Yeah.
Kwa hiyo yani wastopishe kabisa, wastopishe kabisa
Wastopishe kwa sababu ukiangalia mabinti kama hivi, binti kama Neyla amejiajiri mwenyewe
kupitia comedy.
kupitia comment.
kupitia comedy, anapata hela, anakula suti, anapanga, analipa kodi, anasaidia wazazi wake.
Leo unaona comedy ni upuuzi,
Wewe unataka huyu, unataka udogoshe comedy ionekane kama ni kitu cha hovyo, ili mwisho wa siku huyu binti atoke kwenye kuchekesha ambako anapata hadhi yake, anapata heshima yake, aende kuwa maruhuni mtaani.
ni vitu vya ajabu sana.
Yeah, that true. Neyla, pole mama yangu.
Mimi inaniuma sana kwa kweli. Yaani unakuta hata mtu ambaye anakutukana, yani au mtu ambaye anakusemea labda useme kwamba unajua wale comedian ni vile tu, yani unajua comedian sio watu wa kujichanganya na watu wa heshima.
Pole ndugu yangu.
Ulize mtu sehemu unayolala ni sehemu ambayo mimi mfanyakazi wangu analala niseme. Au wewe unapokaa wewe naweza kukuafodia.
Yeah.
Alafu unakuja kunisema mimi. Unanisemaje mimi wakati maisha unaoishi ni mara tano ya maisha yangu ninaoishi mimi.
Yeah.
Watu wengine sio eti tunaishi kwa comedian ni watu wenye akili sana. Sometimes hatuishi kwa kuonyesha mtu kwamba ninaishi hivi naishi hivi.
Yeah.
Wewe kama umejibrand kwenye kuvaa au kama umejibrand kwenye nywele, umejibrand kwenye wapi? Sisi kuna sehemu tumejibrand au tunawekeza. Kwa hiyo sio kila mtu atakuonyesha naishi hivi naishi hivi. Kwa hiyo unapomuona comedian ameenda sehemu, mimi ninapoenda bar, ukinikuta bar, ukinikuta barabarani, ukinikuta kwenye daladala, nipo kwa ajili ya kutafuta, ni Yani experience ya maisha ya watu ndo kitu kinachonifanya mimi nije nikuchekeshe wewe ucheke, kwa sababu siwezi kuongelea baa kama sijui mlevi akilewa anakuwaje.
Yeah.
Neyla ameongea kitu cha muhimu sana ambacho ni cha kukumbusha.
Yeah, that's true. Yeah, that's true. Yeah.
Ili mchekeshaji achekeshe.
Yeah.
Yaani kwa nini mchekeshaji anastahili kuwa mbunge?
Yeah.
Yaani hii ni pointi ya muhimu sana.
Yeah.
Mchekeshaji ili achekeshe, inabidi arudi kwenye jamii, ajue maisha halisi,
Angalie maisha halisi
Yakoje?
ili ajue anapoenda kuchekesha, anaenda kuchekesha watu wale wale ambao wakichekesha wanaelewa anachochekesha.
yakoje,
That true.
The same, ili mbunge awe sahihi, inabidi arudi kwenye jamii,
Yeah.
ajue ni
ajue jamii yake inahitaji nini, ili anapoenda bungeni aongelee kitu kile ambacho anaamini hata jamii ikisikia, hata watu wa jimboni kwake wakisikia, wanaelewa huyu anatuwasilisha sisi, kwa sababu anajua matatizo yao, anajua changamoto zao.
Kinawagusa. Yeah, okay.
Kwa hiyo mchekeshaji yupo kwenye jamii ambayo hii jamii ndio inatakiwa itoe mbunge ambaye anaenda kuiwakilisha.
Sahi. That true.
mimi nakulisha ukweli. Sasa naanzaje kukudanganya? Wewe unaponikuta baa, wewe ndo mzururaji, sio mimi. Wewe umekuja, mimi niko nafanya research.
Nipo nafanya research. Napo nikuta mtaani nafanya research.
Unaponikuta kwenye daladala, usiseme hawa vikomedian vinapanda daladala hawana maisha. Mimi nipo kazini, pale nipo nafanya kazi.
Kwani daladala ni nini? Mi Neyla wala.
Ukinikuta natembea, napata experience ya kutembea, kwa sababu mimi siwezi kuja kuongelea eti unajua ukitembea kwa mguu umbali mrefu, kati sijawahi kutembea kwa umbali mrefu, takuwa na wadanganya. Kwa hiyo mimi natafuta experience. Au unasema wazururaji, yani unajua hawajui kujibrand, sijui nini. Wewe koma, wewe ndio uache uzururaji, kwa sababu wewe unavyokutana na mimi, wewe umekutana kwenye engo zangu. Mimi popote nafaa kuwepo kulingana na kazi ninayoifanya. Natakiwa ujue kwamba kazi gani huyo mtu anaoifanya.
Asante sana. Sahihi kabisa. Asante Neyla. Neyla ndugu yangu utamaliza.